Leo nataka nikwambie kwamba unayemdhani atabadilika, lakini bado ameshikilia mambo ya ajabu juu ya maisha yako, ni kwamba bado unazidi kumpa tiketi ya kukuumiza zaidi. Nataka leo nikwambie kwamba ni kweli unampenda na unahisi moyo wako umechanganyikiwa kwa ajili yake, lakini leo nataka nikuulize swali hili kwamba unachanganyikiwa na kudata na kupagawa kwake kwa lipi? Kwa mateso anayokupa? Kwa manyanyaso anayokupa? Au kwa kauli aliyokuambia oh, nitakuoa? Au kwa sababu tu alikuoa? Au kwa sababu uliolewa kwake? Leo nataka nikwambie kwamba kitu kidogo kisije kikakupa upofu wa kuharibu maisha yako. Kitu kidogo, hisia ndogo, fikra za kimapenzi kwa mtu asiyekupenda, nataka nikupe uhakika ni kitu ambacho kitazidi kuumiza maisha yako. Ili umfanye mtu asiyekupenda akupende, sio kujikomba kwake, sio kupiga magoti kwake, sio kunyenyekea kwake, sio kutia huruma kwake, sio kumwambia wewe bila mimi, wewe bila mimi, mimi bila wewe siwezi nikaishi. Hapana, unachotakiwa ni kuchukua kitendo cha kiungwana, kitendo cha heshima, kitendo cha thamani. Muondoe kwenye maisha yako, msitishie mawasiliano, mpuuze mtu yule ambaye anakunyanyasa. Akipuuzwa yeye ataanza kukukimbilia na kukupigia magoti. Ukimwondoa, nataka nikupe uhakika, ex anayekutesa sio kusema hakupendi, ila anaona wewe umevuka mipaka, umekuwa mnyonge, umekuwa mdhaifu, umetia huruma sana, ndio maana mpaka leo anakunyanyasa. Lakini leo ukianza kutambua, kusimama, kujiamini, kujikubali, kutolia, kutobembeleza, ataanza mwenyewe kupata cha moto. Nataka nikwambie kwamba kwenye process hiyo ya kubadilika na kutengeneza thamani yako, usiwe ni mtu mwenye hasira, usiwe ni mtu utasema mabaya juu yake, usiwe ni mtu ambaye utamwonea, usiwe ni mtu ambaye utamnyanyasa wala kumtukana. Hapana. Penda maisha yako, boresha maisha yako. Kuwa ni mtu ambaye ni mtulivu, hana pressure tena na huyo mtu. Ni mtu ambaye uko normal, hauzingatii yaliyopita. Ni kweli uliteseka, lakini yasiwe ni chanzo cha kuzidi kukutesa, kukuumiza, kukunyanyasa, kukuhangaisha. Leo ukichukua hatua ya ushindi hiyo, nakupa uhakika maisha ya mahusiano hayatokuwa na nguvu ya kukuumiza hata kidogo. Naamini leo umepona, naamini leo umefunguliwa, naamini leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Na chochote unachokihitaji kwenye maisha kinakuja tu pale unapochukua hatua ya ushindi ya kuacha kulia na kuamini kwamba wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.